Ambako wekundu wa Kibamba wanakuwa tawi kubwa zaidi kwa siku ya leo, ikizindua hamasa
Yes.
Tunayo uhakika mkubwa tunaposema hayo, kwa sababu Simba hii ni moja kati ya Simba bora sana kuwa nayo, japo vita ni kubwa, wengi wamejaribu kutuaminisha kwamba hii ndiyo Simba mbovu kuwahi kutokea, lakini niwaambie tu ndugu zanguni wana Simba, Simba hii ambayo wengi
rasmi za klabu ya Simba kuelekea Ijumaa Kuu, Ijumaa ya maamuzi kwa klabu ya Simba kuitafuta nusu fainali mbele ya bingwa mtetezi National Al Ahly. K Mziwanda ndo mbele yetu, anakwenda kuzungumza namna ambavyo ameona wana Kibamba walivyopokea kutoka Dar es Salaam, lakini pia tuambie unaiona nini siku ya Ijumaa tarehe 29 mnyama Simba Lunyas dhidi ya National Al Ahly. Karibu sana.
Kwanza tunawapongeza sana wana Kibamba, wamejitokeza kwa wingi, tunaweza tukasema wametakata na wamedhihirisha ile nadharia ya sisi ni nguvu moja.
wameikatia tamaa na kuichafua kwenye mitandao ya kijamii, katika mechi 6 za ligi ya mabingwa Afrika, Simba tumeruhusu mabao mawili tu, ukimwacha Petro de Luanda ambaye hajafungwa hata goli moja, timu nyingine ambayo haijaruhusu mabao mengi ni Simba Sports Club.
Hongera kwao, wameupiga mwingi sana. Hii ndio maana halisi kwamba mechi ni mashabiki, na mashabiki kweli Kibamba wamejitokeza kwa niaba ya kuisupport Simba yao.
Tumefungwa mabao mawili.
Lakini kubwa zaidi sisi ni kuelekea kwenye mchezo wetu dhidi ya National Al Ahly ambao tunacheza siku ya Ijumaa, siku pendwa, siku rafiki kwa mnyama, siku kubwa, siku ya ushindi kwa mnyama.
Timu mbovu inaweza ikacheza mechi 6 ikaruhusu bao mbili pekee. Kwa timu ambayo tumefunga mabao mengi katika michuano ya ligi ya mabingwa Afrika, Simba Sports Club ni mmojawapo.
Kwa hiyo tumejipanga kuhakikisha kwamba sisi kama mashabiki tuna play part yetu ya kuweza kujaza uwanja.
Tumefunga mabao 8. Timu mbovu inaweza ikafunga mabao 8 katika mechi 6.
Sisi hatupati mechi, hatuingii mechi kubwa kama hii kwa sandakalawe.
Ndugu zanguni wana Simba, lazima tumakini kuwasikiliza wale wanaozungumzia Simba yetu.
Mechi kubwa kama hii inaingiwa viingilio. Sisi ndio mashabiki pekee ambao tunajua maana ya starehe. Ili ustareheke kwenye hii dunia lazima ugharamie.
Watoto wengi wamekuwa matao kutuliza, wanajaribu kuishusha brandi ya Simba kwa nguvu yote, ambapo Wanasimba wengine ambao wanatumika.
Sijui umenielewa? Sisi tunalipa viingilio, tupo mtaani kuhamasisha, lakini kuna watu wameweka mechi kama mkutano, muhadhara wa Injili, lakini bado wako mtaani, japokuwa pia kwenye Injili watu wanalipaga sadaka.
Lakini nataka niwaambie tu kwamba sisi tunatambua kama hii ndiyo Simba bora kuwahi kutokea.
Umenielewa? Watu wanatoaga sadaka. Kwa hiyo bado sio bure, kwa sababu watu wanatoa sadaka.
Wote mnakumbuka wakati ule tunaanza michuano ya kimataifa, tulienda Misri tukafungwa bao za kutosha, tukaenda Kongo tukafungwa bao za kutosha, lakini mnyama huyu katika michuano hii ya ligi ya mabingwa Afrika hakuna timu ambayo imewahi hata kupata bao mbili mbele ya Simba Sports Club.
Natafuta kanamna ya kuweka hiyo mechi yao. Umenielewa? Kwa hiyo bado sisi tunasimamia kwenye msimamo wetu wa kwamba sisi ndio mashabiki ambao tunajua gharama za mechi, tunajua gharama za kujigharamia, tunalipa viingilio, tunakwenda kumuona mnyama namna ambavyo anaingia hatua ya nusu finali, na inawezekana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, insha Allah mnyama anakwenda kushinda hiyo mechi.
Timu mbovu haiwezi kuwa na takwimu hizo za kuvutia namna hiyo.
Yaani hakuna mechi yoyote Simba ambao alishawahi kufungwa siku ya Ijumaa wala kupoteza hiyo mechi.
Kwa hiyo ndugu zanguni wana Simba, tunayo timu imara sana, tunayo timu bora sana, tunayo timu ya kujivunia na kuweka matumaini makubwa ya kwamba tuna uwezo wa kufanya vizuri katika michuano ya ligi ya mabingwa Afrika.
Kumfunga Al Ahly tushamfunga sana, tunataka kumtoa. Na tunamtoaje? Kila mtu lazima a play part yake. Tunashukuru watu wa Zanzibar wameiomba timu, imepelekwa kule, sio umenielewa?
Na kikwazo chetu ni kimoja tu safari hii, ni Al Ahly.
Na mwalimu Benchika alisafiri wiki moja, maneno yakawa mengi, lakini sisi tunajua kwa nini alisafiri na kwa nini timu imeenda Zanzibar.
Kikwazo cha kwanza kilikuwa ni
Sema hivi.
Kwa nini niseme?
Wydad, tuliwatoa kwenye hatua ya makundi.
Unajua kwamba kwa nini alisafiri?
Tunajua kwa nini alisafiri na kwa nini timu
Kwa
Kikwazo
imeenda Zanzibar.
nini alisafiri?
ni Al Ahly, tukimtoa Al Ahly tukafika fainali.
Au unataka nitoe nimwage mchele? Subiri siku tunamfunga Al Ahly Ijumaa. Alafu ndo nitakupa siri kwa nini
Benchika alisafiri.
hali inatosha. Kwa nini Benchika alisafiri? Sijui unanielewa? Hali inatosha basi. Sijui unanielewa? Kwa hiyo nitakupa hiyo siri bwana Isike, kwa nini bwana Benchika alisafiri kutoka Dar es Salaam na kurudi kwao, na kwa nini timu ilitoka hapa wiki moja ikasafiri kwenda Zanzibar.
Kwani imepinda? Basi nimepinda mimi.
Hiyo siku ya Ijumaa ndo utaelewa vizuri, ambapo Mwarabu wanasema wao wanabadilika badilika, na kuhakikishia hiyo siku sisi tutawabadilikia, yani tutabadilikiana, kwa sababu hatuna namna. Hiyo mechi lazima tushinde, sio chini ya goli 3,
Mwarabu anakufa 3-0.
Dr.
na inawezekana vizuri.
Mohamed, msemaji wa serikali ya mzee Mkubu kupokea timu ya kutoa
Yaani hii mechi hata kafu angeiweka saa 5 usiku, Mwarabu anapasuka vizuri.
Tatu.
Chuma 3. Mimi nakwambia tumedhamiria kaka.
utingo tunadai baadaye.
Yaani ubaya ubaya. Na washukuru wamekuja mwezi mtukufu. Yaani washukuru wamekuja kwa Kwaresma, watu wanafunga, Ramadhani watu wanafunga. Laiti wangekuja siku za kawaida, hao wangekuwa wanaondoka, tungezilipa zile 5 zao walizofunga kipindi kile.
Dr. Mwinyi anasema
Amgelipa deni.
Tumedhamiria ubaya kaka. Yaani tumedhamiria ubaya, hatuna chaguo.
tumalize matangazo yote, jua limezama, basi watu waende futari
Kwa hiyo kama ukijua nusu finali tunayo na ndoa tunayo.
Ile ndoa yako leo tuahidi.
Ah, ipo kaka. Ipo na nina uhakika safari hii nafunga ndoa vizuri kabisa.
viingilio ya tarehe 19
Hapo kuna msela mmoja atachukua mali jumla jumla.
Yoyote unaweza kata wewe.
Na hii ni mechi iliyobeba
Alhamdulillah rabbil alamin. Mungu afungue milango.
Kaka karibu na mimi.
mzito kweli kweli.
Kwa hiyo
Amina sana, sikae mbali.
Ali Simba alihamia Mwanza,
vijana watembee na ubani, mashehe watawakuta uwanjani.
Kwa maana yake Mwarabu anakwenda nje, sio kufungwa, anakwenda nje moja kwa
lakini kutokana na ukubwa wa
Yaani ukija siku ya Ijumaa
moja.
amerudi Dar es Salaam kuja kumwona Simba yake
unashuhudia vitu vikubwa viwili vya kihistoria.
Ye baba.
inakwenda nusu fainali.
Unamshuhudia mnyama akitinga tu ya nusu finali akimtandika Mwarabu vibaya vibaya.
Ye baba.
Alafu unakuja kushuhudia ndoa ya Kay Mziwanda.
Mambo mawili makubwa ya kihistoria.
Kwa nini danganya mwezi wa Ramadhani huu? Mambo makubwa mawili ya kihistoria kwenye nchi hii yataandikwa. Sio, unanielewa? Unamshuhudia mnyama anafuzu, anamfanya vibaya Al Ahly, lakini unashuhudia pia mnyama au unamshuhudia mshabiki kinakinaki, wenyewe wanaita mshabiki mwenye mvuto. Umenielewa? Shabiki mwenye mvuto anapata jiko pale, anakuwa mke wa mtu.
Sawa sawa. Kwa pale unavaa gauni.
Na hiyo.